Ya kupaa Bwana mbinguni. Eti wanakwaya uliotuimbia kwa sauti nzuri sana wimbo katikati. Eti mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi wanakwaya? Ni huko chini? Ni huko juu? Oh, kumbe ni huko juu. Nilikutana na bibi mmoja, yeye hajabatizwa, lakini anapoamka asubuhi anatazama juu, anatema mate, anamshukuru Mungu siku mpya. Anasema Mungu asante. Anasema Mungu, anasema wewe uliyetuumba unayetulisha nini, asante. Alafu nikamuuliza, wewe bibi, Mungu anakaa huko juu? Akasema ndio, anakaa huko juu. Akaniambia mbona mvua inatoka juu? Wewe huoni mvua inatoka juu? Baba Mungu anakaa huko juu. Mwaka 1961, mwezi wa 4 ilikuwa, baba mmoja Mrusi mwanasayansi alifanikiwa kuzunguka dunia. Dunia ni kama mpira, sio mnajua? Alienda juu huko akazunguka dunia yote. Aliporudi akasema, huyu Yesu mnayesema amepaa sikumuona. Miaka 8 baadaye kile chombo kilichokwenda mwezini, Apollo 11, akina Neil Armstrong ndiye alikuwa kiongozi wa ule msafara pamoja na wenzake watatu. Wakasema tumesafiri mpaka kwenye mwezi, huyo Yesu aliyepaa hatujamwona. Piga picha, naomba mtulie, na disturb watu. Wakasema hatujamwona huyo Yesu aliyepaa. Na miaka 8 baadaye Wamarekani wakarusha na wao chombo chao. Kuna vyombo viwili sasa hivi angani huko, vilirushwa mwaka 1977. Ina maana mwaka kesho ni miaka 50 tangu Voyager 1 na Voyager 2 virushwe angani huko space. Na kazi yake vinapiga picha kila kitu vinavyotazama huko. Vimesha safiri zaidi ya bilioni na mabilioni ya kilomita huko kwenye space. Lakini hakuna hata picha moja ambayo imerudi kuonyesha wamekutana na mbingu wala huyo Yesu anayekaa aliyepaa juu. Sasa swali langu, bado mnaamini kwamba Yesu yuko juu, mbinguni yuko juu? Ili kuelewa vizuri hilo swali, naomba kila mmoja ajifikirie peke yake. Watoto wa Kipaimara, mna furaha? Kwa nini? Mtapata Roho Mtakatifu leo eh? Alafu baadaye mnakwenda kula vizuri eti. Si ndio? Unakunywa soda yako peke yako, umgawi mdogo wako leo. Furaha kweli. Sasa watoto wangu wazuri, furaha ni nini? Nikikwambia uniwekee furaha hapa mkononi unaweza? Kwa nini? Kwa nini? Au ninyi watu wazima wakati mwingine wanasema najisikia sina raha kabisa jamani, na uchungu sini. Nikikwambia uniwekee uchungu unaosikia hapo mnaweza? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni hali, ni hali ya uchungu, ni hali ya furaha ambayo huwezi kusema naichomoa niweke mahali. Na kwa sababu ni hali, haihitaji nafasi. Haihitaji, ni hali. Ni kama roho. Roho haihitaji nafasi mahali, sio chumba hiki kuna roho ngapi? Kuna wakati fulani mwandishi mmoja Mganda alikuwa huko Tibet, ndio nimesoma, mnakumbuka zamani tumesoma miaka mingi sana, nimesoma form 4. Huyu baba anaeleza mbinguni anavyofikiri mbingu ikoje. Anasema mbinguni wanakaa, wanaimba zaburi, wanakunywa maji. Alafu anauliza, hivi mbingu haitajaa?
Watu wote wanakufa, mbona mbingu haijai? Anauliza yule mwandishi. Ni wazi hakuna cha kujaa kwa sababu ni hali, sio mahali. Turudi kwenye swali langu la msingi. Kumbe basi mbingu sio mahali, sio mahali fulani huko juu, ni hali ya furaha. Na kama ni hali ya furaha, maana yake mbingu iko hapa hapa duniani, inageuka tu hali, unakufa unaingia kwenye hali nzuri. Hapana, huhitaji mahali, ni hali. Na motoni hivyo hivyo, ni hali, sio mahali. Kumbe basi turudi kwa Yesu. Yesu kwa sababu anaongea na wanadamu wanaotumia macho, masikio, fahamu, ile milango mitano ya fahamu, inabidi afanye kitu ambacho hii milango ya fahamu inaweza ikaona ikaelewa. Kwa hiyo anachukuliwa juu, anaingia kwenye mawingu, alafu anaingia kwenye hali nzuri. Hivyo basi. Hivyo. Kwa hiyo naomba nirudie, mbingu sio mahali bali ni hali. Na maana hiyo basi hata Yesu ukimtafuta huko juu hutampata kwa sababu yuko katika hali nzuri, hali ya kimungu. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo mbinguni sio huko juu, ni hali nzuri. Tumeelewana mpaka hapo? Tuendelee na masomo yetu ya leo. Yesu anapowaita hawa wafuasi wake 12, baada ya kuwa ameingia katika hali hiyo nzuri ya kimungu, tunaambiwa malaika wawili wanatokea na kuwaambia, nye, acheni kuendelea kutazama juu, mnapoteza muda hapa. Mmeshaambiwa nendeni kwanza mkaishi mliofundishwa na mwafundishe na wengine, na wengine mwabatize wanaotaka wanafunzi wangu. Kwa hiyo ondokeni mzubae zubae, mnapoteza muda kufikiria ambayo ameshapita. Yamepita hayo, mkafanye kitu. Na anawaambia mtapata nguvu ya Roho Mtakatifu kuwasaidia katika hilo. Vijana wangu, wajukuu zangu wapendwa sana, mnapata kipaimara leo. Leo mnapata kipaimara, kipa imara, kile kinacholeta nguvu, kinacholeta uimara wa Roho, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi tunategemea kuanzia leo mnakuwa imara, mnakuwa watu wazima kiroho. Hata kama una miaka 9, 10, hapana, 12 labda. Kama kuna darasa la 3 kuna mtoa, hakuna watoto wadogo kupata kipaimara. Tunatoa kipaimara kwa wale wa darasa la 4, 5 na 6. No, 5, 6 na 7. Wale wako chini ni komunyo ya kwanza. Kwa hiyo mnakuwa imara kiroho ili mkaishi mliofundishwa. Mmefundishwa nini? Kwa watu wa sala, kusala sala asubuhi na jioni, sala za binafsi hivyo, si ndio? Mnaongoza sala nyumbani nyewe kweli? Kweli kabisa. Na zile katekisimu zina sala ya asubuhi na jioni, wewe unaongoza. Na wanakusanya wote kule nyumbani, baba, mama, kaka, dada, shangazi amekuja kusalimia, wote waambie asubuhi sala na jioni sala. Baba kama ameondoka awae kazini, basi mwambie baba kurudi usali usahau. Halafu mwezi huu ni mwezi gani? Mwezi wa Rozari. Kwa hiyo watoto wangu wapendwa sana, muwakumbushe hawa wakubwa hawa kusali Rozari. Nyumbani, jumuiya na hapa kanisani. Lingine, mmefundishwa sakramenti, si ndio? Ziko ngapi? Zitaje. Ehe. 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 Nisha. Nyie mmeshapata ngapi? Ngapi? Hebu ziseme. Ehe. Ehe. Mongo hujapata kipaimara wewe. Kipaimara hujapata wewe. Kuna moja umesahau. Kweli tatu, lakini kipaimara bado. Mmedanganya hivi? Sasa kitu gani mmetaja sasa hivi alafu hamjui kwamba mmepata nye bomu kweli? Ehe, kwa hiyo leo mnapata kipaimara, sawa eh? Itafuata ipi? Semeni, itafuata ipi? Nataka kusikia. Inafuata ipi? Ndoa eh. We. Yesu kupanga ndoa mnapeleka wapi?
Lakini Mungu awape baraka, ikifika wakati wenu muolewe na muoe kwa kanisani, sio kiwiziwizi kama baadhi ya ndugu zenu kule. Lakini pia kuna mapadi huku na masista jamani, kuna na hizo na zenyewe mmezitaja, si ndio? Zote ni wito wa Mungu, sawa? Mungu anachagua anavyopenda. Lazima wengine waende kwenye ndoa ili watu wapatikane duniani bila mtaishi, lakini tunahitaji viongozi wachache pia kwa kutusaidia. Kwa hiyo hizo ni sakramenti ambazo tunatakiwa tuziishi. Sawa watoto wangu wazuri? Ehe, na hilo naomba niwakumbushe wote jamani. Ndio wajibu wetu tuliotuambiwa na Kristo. Wale janja janja msio kwenda jumuiya hata Jumamosi huko nyumbani, wewe baba unakoroma tu. Please, nenda jumuiya kasali na wenzako. Usitafute kisingizio kila siku. Kama kweli unaenda kazini, Mungu akubariki na uendelee, lakini kama uendi kasali na wenzako. Na katika familia tupende kusali na sakramenti. Ule mtoto lako likubwa linadai limeoa, kumbe anaishi uongo uongo hapo. Fukuza aje kanisani kuandikisha ndoa yake na abariki. Nadhani tukifanya hivyo mbingu ni yetu, hiyo hali nzuri ni yetu, si ndio? Ehe. Sawa sawa, tunaendelea. Sasa hawa watu ambao Yesu anawaweka kwa ajili ya kutusaidia sisi kiroho, ambao ni makasisi hawa, nashukuru kwamba mnajua kwamba mna wajibu wa kuwasaidia waweze na wao kuishi. Ndio maana tunahimiza mtoe sadaka, fungu la 10. Kwa hilo, kwa parokia hii sina wasiwasi, mko vizuri na nimeona mlivyojitahidi mwaka jana. Tukaja na ombi lile kwamba tujenge ofisi kwa ajili ya huduma kwenu, tukae huko tuweze kuwahudumia, mkanichangia vizuri sana, nawapongezeni sana. Tukaja na wazo, jamani, parokia zenye shida wanaomba gari tuwachangie, mmechangia vizuri sana, mko vizuri sana Wanayumbu. Kwa hayo yote naomba mjipongeze sana sana kabisa.